Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Praise TV, na kama kawaida ambavyo unanifahamu nikikuletea updates mbalimbali za Praise TV, na kwa majina yangu naitwa Judith Njole, na leo niko na exclusive interview nikiwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Tito. Tumekuwa tukimfahamu katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali akitrend sana, watu wakimfuatilia, wakimpenda, na hata tukimkuta sehemu tunakuwa tunamfuata, tunapiga naye picha, tunatamani kujua mengi kutoka kwake, lakini inawezekana ukawa umejua kwa uchache zaidi, na kwa siku ya leo ni habari ya tofauti sana, ndio maana naita exclusive, ambayo inapatikana hapa Praise TV katika kipindi chako bora kabisa, tunakuletea updates mbalimbali. Na niko naye hapa mtumishi wa Mungu, tutajua mengi kutoka kule awali, vilikuwaje vinakwenda vile, mambo yakatokea hivi na vile, watu wakawa wanaongea na nini, lakini leo ana majibu yote ambayo labda ulikuwa unajiuliza mtazamaji wa Praise TV. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Unajisikiaje kwanza kufika Praise TV?
Najisikia furaha sana kwa sababu hii ni TV ya gospel, TV ya Yesu Kristo. Kwa hiyo na hakika hapa neema itakuwa kubwa tu na mazungumzo yatakuwa mazuri.
Vizuri sana. Kama ambavyo umemsikia na ulivyomuona ni Nabii Tito mwenyewe yule yule ambaye uko unamuona mitaani huko kwenye Instagram, sijui wapi, unamzungumzia, hujui, unaropoka vitu ambavyo aidha huvijui, lakini leo utavijua. Kwanza kabisa mtumishi, shauku yangu mimi na fikiri pia ya mtazamaji, kuna vitu vingi sana tulikuwa tunaviona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kiukweli kabisa mitandao ya kijamii inaweza ikawa muda mwingine inasema uongo ama inasema ukweli, ila natamani sana kuweza kufahamu kuna mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa zamani kwamba sijui Nabii Tito ulikuwa unapaa na ungo, ulikuwaga kuna vitu unavifanya na mambo mengine mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea. Mimi nataka kwanza kabisa niweze kufahamu kwanza hizo habari zilikuwaga ni za kweli ama zilikuwa zimeandikwa andikwa?
Yaani hakuna habari ya uongo kweli. Nilikuwa namtumikia shetani tena kwa kiwango cha juu sana.
Sawa sawa. Lakini kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea. Labda tuzungumzie kuhusiana na lile swala la wewe kupaa na ungo. Kuna mambo ambayo ulikuwa unazungumza kipindi kile watu wakinywa pombe unasema sawa tuanywe pombe na vitu kama hivyo. Tuzungumze kwanza kwenye hicho kitu kwanza. Kwa nini ulikuwa unazungumza vile na ilikuwaje kuwaje sasa mpaka leo niko na wewe hapa? Uko smart, uko vizuri, tunaongea vizuri kabisa.
Ujue mimi hapa nilikuwa nimemilikiwa na shetani tokea kwenye tumbo la mama yangu. Sijapata furaha ya maisha mimi, maisha yote mwili wangu ulikuwa unatumika na shetani. Yani nilikuwa kwenye mateso makubwa sana. Kwa hiyo yale mambo yote yalikuwa yanatokea pale ilikuwa sio mimi, alikuwa shetani. Alikuwa kavaa mwili wangu na roho yangu kaikamata vizuri. Kwa hiyo alikuwa ananitumikisha kutokana na maagano ya wazazi na nini, mambo ya kichawi, watu sio hawamjui Mungu, watu unajua tuna wazazi wetu hawamjui, hawajui habari ya Yesu. Kwa hiyo sasa wanaingia katika mila na desturi mbovu zile za matambiko na nini. Vile ndo yale ndo madhara makubwa yamenitokea mimi hapa. Ndio maana shetani akaniona kwamba nafaa, kwa sababu kama Baba Gwajima alisema kwamba ndani yangu kuna kitu. Kwa hiyo shetani anaweza, yeye ana roho. Shetani ni roho, kwa hiyo anaona, anajua maisha, anajua nilipotoka, kwa hiyo anajua kabisa kuna nini. Ndio maana alitumia nguvu kubwa, anajua hiki ni chombo cha Mungu. Kwa hiyo akatumia nguvu kubwa kwamba anitumie yeye ili kwamba nisije kuwa ushuhuda katika Mungu.
Ila pia nataka niweze kufahamu kwenye yale maswala yaliyokuwa yanazungumziwa kuhusiana na kuhalalisha pombe, watu wanywe pombe, na zile video clips za zamani zilikuwa zinasambaa sana, pamoja na maswala ya kuhalalisha watu waoe wake wengi au na wanawake wengi. Lakini pia kitu kingine kuhusiana na maswala ya kupaa na ungo. Hivi kupaa na ungo, haya mambo ni yapo kweli au tunayasikia tu?
Ujue tukiongea habari ya kupana ungo, mimi live kabisa Kawe pale nilidondoka na ungo. Nilidondoka ni pale Kawe kwa sababu tulikuwa sisi hapa wachawi tulikuwa kambi yetu kubwa ilikuwa Tanganyika Packers pale. Kwa hiyo tunakutana majopo ya wachawi, alafu mimi nilikuwa kiongozi wao. Kwa hiyo tukikutana pale, kwa hiyo serikali ikaweka watu wa dini wakawa wako pale. Kwa hiyo tulichukia sana. Kwa hiyo sasa tukawa tunajiunga wachawi ili tufanye vita na watu wa Mungu. Alikuwepo hata Ufufuo na Uzima Gwajima alikuwepo pale Ufufuo na Uzima wakati huo Tanganyika Packers. Kwa hiyo katika mimi ndo alikuwa ananitumia kwa sababu mimi hapa katika uchawi ni kwa siendi yani kiroho. Mimi naenda mzima mzima na kimwili. Kwa sababu kama kupana ungo mimi nilikuwa natumika sana. Nikishapana na ungo mimi, alafu huku nyuma sasa ndo kuna nguvu za kichawi ndo zinapita.
Zinakula damu za watu, zinaleta mashambulizi kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi hawajui, wanajua kupaa na ungo labda kukaa kwenye ungo, umekaa kwenye ungo na kupaa.
Na kupaa.
Hapana, kupaa na ungo wanachukua, kuna unga fulani kama unga unaopaka paka waganga wale, unga fulani unawekwa kama duara hivi afu unachumaa, lakini lazima uwe uchi wa mnyama. Unatakiwa uwe uchi wa mnyama kabisa. Alafu kuna ilizi fulani, ilikuwa na ilizi nilivalishwa valishwa, kuna ilizi fulani unavaa mkononi yani, alafu kuna kibuyu kinakuwa na dawa. Kina dawa kali sana. Lakini mimi nilikuwa na nguvu ya kuitumika. Wengi wachawi wanashindwa kufanya hivyo, lakini mimi kwa sababu tokea mdogo nimemilikiwa na shetani, kwa hiyo nilikuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kuhimili ile ukali wa dawa. Kwa hiyo ile dawa unainywa iko kwenye kibuyu. Ukishainywa inaingia tumboni. Kitu kama dakika 5 tu ndio inakuwa kama engine sasa. Kwa hiyo kupaa na ungo inatumika sana engine ya tumboni.
Ndio.
Kwa sababu wale viumbe lazima waingie tumboni wapate kuweka nguvu, wapate kubebana na viumbe wengine. Kuna pepo wachafu ndio wanakukamata, wanajipanga.
Ah.
Kwa hiyo tukafanya mashambulizi sana nani Tanganyika Packers pale. Lakini siku hiyo kulikuwa na vijana wanaomba sana, wananena kwa lugha na nini. Nikaona sasa mbona kama sielewi, maana naona saa nyingine naona kama mjambo nataka kukata. Nikaona sasa hii, nikaanza kumwambia mbona sasa huko kama balaa. Alafu kuna nyimbo moja nilikuwa naisikia, niko juu naisikia sema inaimba, hiyo nyimbo naipenda sana sasa hivi kwa sababu nimeokoka.
Ndio.
Nasema hakika wewe ni Bwana, ni wewe utendaye maajabu. Ni yule bwana nampenda sana. Yule bwana Joshua yule alifanya hata mimi nilipokea Roho Mtakatifu kwa ajili yake, kwa sababu nilikumbuka ile nyimbo nilikuwa kwa shetani.
Joshua huyo.
Kwa hiyo nilikuwa nasikia sauti hiyo naimba wakati niko juu. Wakati huo wale walionishikilia kama bendera wanalalamika kwamba moto moto, wewe moto. Sasa mimi nikaona niliposikia ile sauti nikasema kweli Mungu ana nguvu. Yaani kuna sauti kaingia pamoja na ushetani kaingia kwamba nikaomba toba nikiwa juu kule.
We.
Kwa sababu naona sasa mjambo unakata na mjambo kukata lazima uporomoke.
Dawa uone.
Dawa nayo na kunywa kweli dawa. Kwa hiyo inakuwa kama misi, una misi and pum. Nikasema Bwana Mungu, Bwana nisamehe Bwana. Yaani nikasema kweli wewe ni Mungu, nasikia sauti yako. Na hawa watu wananena kwa lugha, naona ndio wanatupiga. Kwa sababu naona wachawi wenzangu wanataaruki chini. Kwa hiyo nikasema nidondoshe sehemu salama, nitapasuka bure. Kwa hiyo ile kuomba toba ile nikaona mjambo ukarudi vizuri, lakini nikaanza kurudishwa nyuma. Nikarudi mpaka kwenye poli la jeshi ndo nimedondoka pale kiki mpaka nikaumia hapo usiku wa manane mpaka hapa nikaumia hapa.
Watu walikuwepo.
Sasa nilipodondoka pale ikawa vita sasa, kwa nini huyo wewe umemkiri Yesu uko juu? Kwa sababu nitakiwa mimi nisimkiri Yesu, tuendelee kupambana.
Mpaka ndio.
Kwa hiyo sasa ile kumkiri Yesu ikatokea vita tena kati ya mimi na wachawi, tukaanza kupigana na wachawi wenzangu tena. Vita ilikuwepo mpaka asubuhi. Sasa nikawa mimi na power na nguvu, nilikuwa na nguvu kwa sababu mimi nacheza bondia, nacheza karate, umesikia?
Ah, ndio.
Mimi mwenyewe usinione hivi yani. Na nini bondia mzuri hata ulingo Arusha nishapigana sana ni ulingoni. Kwa hiyo niko vizuri yani. Michezo yote ya ngumi. Sasa mimi nikaanza kupambana nao kiroho. Unajua kiroho, ukipambana nao kiroho kwa sababu mimi niko wanani vita kabisa, unapigwa marungu. Kwa hiyo unajua jinsi ya kuyapangua kwa sababu mimi nilikuwa ya kichawi hayo.
Ya kichawi roho.
Lakini lungu lungu kweli kabisa unalisikia.
Ah.
Kwa hiyo ile ikaendelea, ilivyoendelea shida ile asubuhi kuanza kukucha, ukawa nimewashinda sasa. Nilivyowashinda nikatokea barabarani hivi. Pale njia panda kwenda Kawe pale. Kuna poli la hapa.
Ndio. Ndio.
Nikatokea pale. Sasa kutokea wale wachawi sasa wakaona sasa tufanyaje, huyu anatakiwa tumuue huyu. Kwa hiyo wakaanza kuingia watu. Umeona? Wanaingia watu, ndio maana nakwambia mchawi ni roho.
Ah, wanawaingia watu alafu watu
Watu hapo, watu ndio wanaanza kusema mchawi katua na kapaa na ungo, katua na ungo, mchawi kadondoka na ungo. Hey, yuko wapi huyu hapa? Tumpige mawe. Kwa hiyo wakaanza kuongezeka watu sasa. Watu katika kuongezeka, mimi nimetulia kwa sababu wananiogopa na mwili mkubwa hapo, nasema hapa, yani mpaka mimi nimalize hapa ni shida. Lakini wakati huo kuna sauti naisikia nyimbo ile. Hakika wewe ni Bwana, ni wewe utendaye maajabu, ni wewe hakika. Yaani huyu mwimbaji mimi namuomba Mungu awe, nakwambia Mungu aweke mkono kwake.
Brother Joshua huyo.
Nakwambia mimi nilipokea Roho Mtakatifu kwa ajili yake nikiwa kwa Gamanyo pale katika mkesha wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilipokea kwa sababu nilisikia ile sauti nikiwa niko juu angani hapo. Wakati namilikiwa na shetani.
Kwa hiyo alinijaza, nampenda sana. Hata hapo cha kushangaza hii nyimbo hata Gwajima naye anaipenda.
Ah.
Basi akipiga mimi nafurahi sana. Huyu mwimbaji bana, mimi nitaendelea kupiga magoti awe mwimbaji mkubwa na mkubwa zaidi.
Safi.
Kwa hiyo wale wachawi wale wakawa zile roho za kichawi zikawa zimeingia watu.
Mhm. Ingia, ndio.
Na wale watu walioingia wale watu nao sio watenda mema.
Eh.
Unajua kama roho ya kichawi haiwezi kuingia kama mtenda mema.
Ndio.
Ikawaingia watu wakawa tumpige, apigwe, apigwe na mawe, apigwe na mawe. Sasa zile mimi ile nyimbo nilivyosikia nikasema sasa Mungu hebu saidia wewe sasa. Yaani Mungu naye lakini shetani naye vile vile, Mungu saidia wewe. Kidogo nikaona kuna nguvu, kuna wanajeshi wanakuja, washapata ripoti kwamba kuna mtu anauliwa pale. Wakaja wanajeshi kama 7 hivi. Ndio kwa sababu kuna mmoja kwa wananivamia kunipiga. Nikapiga watu kama watatu ngumi. Pa, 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 niko uchi wa mnyama. Wakaogopa sasa, wakawa wanakaa mbali. Wasema da huyu sasa, huyu bwana huyu mchawi gani ya mchawi anapiga huyu. Kumbe Yesu yuko ndani yangu kidogo ananisaidia. Ndo wanajeshi, yani nguvu ya Mungu ikaingia jeshini.
Wanajeshi, ndio.
Wakapata taarifa kuna mtu anataka kuuawa pale, ndo wakaja wanajeshi. Wakaja wanajeshi wakasambaratisha watu, wakashaanza kushika mawe, wakasambaratisha, wakanichukua pale. Kunichukua, wanaulizana sasa wanajeshi. Sasa huyu tumpeleke wapi?
Mm.
Sasa ile kuulizana ile, mmoja anasema huyu anaweza kuwa msukule huyu, tumpeleke kwenye kanisa la Ufufuo, siliko Tanganyika Packers.
Mm.
Kumbe ndo hapa tulikuwa tunawanga hapo.
Ah, ndio.
Kwa hiyo wakasema sasa hamna, kuna mama mwenye kanga hapa. Kuna mama mmoja akatolea kanga, nikajifunga kanga, tumbo wazi, nikajifunga kanga. Wakaanza kunitoa pale na njia panda Kawe mpaka Tanganyika Packers, watu wote wakawa wananiona. Yaani hata leo nikisimama pale wananijua, watu wote wakawa wananiona, jamaa mchawi, mchawi, mchawi.
Wanakujua.
Naenda mzee, naenda, naenda. Yesu yani kama rais tena anapelekwa. Unaona Yesu alivyokuwa na nguvu.
Ndio.
Nikapelekwa nikakabidhiwa kwa watumishi nani wa Ufufuo na Uzima.
Ndio.
Basi wakaniombea pale, wakaniogesha maji na mpira, nakumbuka na mpira wakaniogesha, wakanipa nguo za kuvaa, nikavaa nguo, baadaye wakaniweka, tena ilikuwa uzuri wake na mkia Jumapili usiku.
Ah, ndio.
Kulikuwa na ibada, basi nikasubiri ibada, wamenibana watu huku na huku, ulinzi mkali, wanasubiri ibada ianze ili maombi yaendelee kuhusu mimi.
Mm. Sawa, labda nifahamu na kwa kipindi chochote ambacho unabebwa, umewekwa kwenye gari na wanajeshi, umefikishwa pale.
Sijawekwa kwenye gari, kwa mguu yani.
Ah, ni kwa mguu kumbe.
Kwa mguu tumetembea kwa mguu toka pale kona yani kwa mguu yani nimezalilika sana, ndio maana nakwambia shetani mbaya bwana.
We. Kumbe.
Tumbo wazi, unajua tumbo langu tena la ukweli alafu
Kwa hiyo sasa yani kwa mguu kumbe mpaka Tanganyika Packers. Okay. Labda nifahamu ndani yako kulikuwa kuna nini? Unasubiri, unaogeshwa, nini kilikuwepo ndani yako? Upo wazi wachawi watakufuata au nini?
Na ndani yangu kulikuwa na nguvu fulani ambayo naona kabisa kwamba kwa sababu mimi mwenyewe nikawa nimewachukia wachawi. Kwa sababu mimi nilikuwa nawamiliki alafu tena wanataka kunigeuka. Kisa nimekiri.